Unaenda wapi? Eh? Unapenda kujitia makame nguvu wewe. Unapenda kujitafutia kesi. Huyu mzungu mwenyewe ameshajichokea hivyo. Akienda kuwafia huko njiani.
Nilisema mimi lakini hamkunisikia nyi watoto. Nyinyi niliwaambia mimi.
Sasa kwa hiyo ndio afia hapa ndani. Tupate sisi kesi au?
Lakini jamani, bora tu mngempeleka hospitali.
Wewe unasema hapo nani? Hebu sogea kwa nimuone. Ah, kumbe asinati poa apate msumari. Wewe. Hey, nisikilize. Ya humu ndani yaache humu humu, hayakuhusu. Umenielewa? Kwanza umefuata nini?
Jamani, hata hivyo ndo nilikuwa naondoka. Pole mwaya bibi eh.
Mkwendaga umbea tu. Pole mwaya bibi anakuhusu nini? Sasa kayatangaze afu ndo utatukoma sasa. Kwenda!
Cholo, una hakika mimi sitaki huko mnapoenda?
Bibi wewe subiri tu. Kwa hali jinsi ilivyo tutakupa tu mrejesho.
Wewe bibi unataka kwenda wapi wewe? Tulia, unataka kwenda wapi wewe? Hivyo wewe miko za ujauzito unazijua wewe? Unataka kuzuula ovyo? Utakuja kuzalia njiani wewe mtoto. Jamani hapana. Yaani nyinyi wajukuu wa mzee Kikala, hapana. Mnapenda sana rangi. Hizi rangi zina gharama. Unaona sasa? Yaani kafalalizwa kidogo tu na mbwa, hali ndio hiyo. Hivi jamani akifa ndani swala hapa. Tutaipeleka wapi maiti yake?
Ah, pocha acha.
Huyu tunataka tumbebe, unajua choo. Unaona anavyozidi kuzorota.
Huyu mkitaka kumbeba, chukueni na kile kibegi chake kile. Muende nacho jamani. Akishadungwa hiyo sindano ya malaria, mchukue, hakikisheni gari inaondoka, mmempakiza inaondoka, hatutaki ushahidi hapa jamani. Aende huko alikotoka akaendelee kazi zake za winga. Toa mkono, shangazi nini wewe, ni hatari hiyo. Uende naye wapi? Muone kwanza uende naye wapi? Unapenda sana mambo. Hata hela hana, unataka kwenda naye wapi wewe? Eh? Tulia hapo, uende naye wapi? Shenzi wewe.